Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Waislamu wapendwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tukufu atuonyesha ibada inayotukabili mbele yetu, na ni ibada ya saumu Ramadhan. Na ningependa kuzungumzia falsafa inayopatikana katika saumu ya Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza mahala, sharaful makan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza sehemu na ametukuza wakati maalum, na vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala akatukuza viumbe maalum. Kinacho mkusanya mwanadamu na mahali na wakati ni kitu tunachokiita al-ghaib, kitu cha ghaibu ambacho yeye mwanadamu hawezi kukiona, lakini kipo kwa ilmu na tulivyoelezwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu hichi tutakiita ruh, roho. Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu roho, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akazijalia wakati zina roho, na akajalia pia sehemu zina roho. Kwa kuwa sehemu ni sehemu na wakati ni wakati, na mwanadamu ni mwanadamu, akafungamanisha baina ya mwanadamu na sehemu na wakati kwa roho. Hizi roho zinapoelewana na kufahamika, ndo kunachibuka jambo linalojulikana uhakika katika ibada. Hebu isome aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan, anatuambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka ambaye amejalia katika mbingu nyota, wajaala fihinna sirajan wa qamaran munira, na kajalia katika hizo nyota kunao sirajan, jua, wa qamaran, na mwezi, munira, zenye kung'ara. Sasa hizi zote ni ulimwengu, hizi zote ni sehemu maalum. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akataja wakati, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan, naye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyejaalia usiku na mchana ni zenye kupishana, zapeana dori. Liman arada ayadhakara au arada shukura. Ya salam. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza ulimwengu ulivyo, nyota ni kitu, akatueleza mwezi, akatueleza jua, kisha akaeleza katika jua na mwezi tunapata kitu kinachoitwa an-nahar wal-layl. Hizi ni wakati, zama, usiku na mchana. Lakini haya yote liman arada ayadhakara au arada shukura. Kwa hivyo imefungamanishwa ruhu ya sehemu na ruhu ya wakati kwa mwanadamu alokuwa na ruhu ambayo ni ibada, ambayo kwamba akijitambuliza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, liman arada ayadhakara, dhikri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, au arada shukura, au ametaka kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo ibada. Kwa hivyo ibada tulioletewa sisi mbele yetu ni wakati maalumu ambao ni mwezi wa Ramadhan. Hebu tizama khitabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhani ndio ulioteremshwa ndani yake Qur'ani. Na khitabi hii ilikuwa Bwana Mtume Muhammad akiwaeleza waumini mwanzo mwanzo mwa Ramadhani, yani usiku wa mwisho wa Shaabani ambao kesho tutaingiliwa na mwezi wa Ramadhani, alikiwa akisema ayuhannas, enyi watu, laqad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, mumefinikwa na mwezi mtukufu, mwezi wenye baraka. Yani mwezi wa Ramadhani ni mwezi, walakin laysa kabaqiyati shuhur, si kama baki ya miezi mingine, kwa sababu ruhu inayopatikana ya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani ni tofauti. Mtume akaendelea kusema fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku mmoja ambao usiku huo ni bora kuliko miezi 1000, miaka 33. Lakini wajua kuwa hii ilikuwa ni kinaya ya kuonyesha wingi na baraka ndani ya mwezi wa Ramadhani, wala sio maana usiku huo wa Lailatul Qadri ni sawa na miaka 30, miaka 83 au 1000 usiku. La, bali Waarabu ilikuwa idadi yao ya mwisho ni alf, kama wanavyozungumza mufassirun. Waarabu ilikuwa wakitaka kukuambia kitu ni kingi kisichokuwa na idadi, walikuwa wakisema alf. Na hata ukikumbuka ewe mwenye kusoma Kiarabu, ilikuwa Waarabu wakitaka kutaja milioni au akitaka kutaja laki, alikuwa anatumia neno la alfu, miata alf, 100,000, laki moja. Akitaka kusema milioni anasema alf alf, yani hiyo ni milioni, milioni, kwa sababu idadi yao ya mwisho ilikuwa ni al alf. Kwa hivyo mpenzi Muislamu, ndugu yangu, kunapatikana falsafa ya shahru Ramadhan ambao inapatikana katika ibada ya kufunga, ni mafungamano ya ruhu zetu zitakazoweza kumnyenyekea Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kutekeleza yale ambayo yameweza kuamrishwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Ta'ala, katika nakala inayofuatia tutaeleza ni alaka gani ya falsafa ya ruhu baina ya mwanadamu na hizi nyakati ambazo tumezitaja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhan karim wa kullu amin wa antum bikhair.
Kiislamu